Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia ndugu msikilizaji, napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Kama ambavyo unafahamu, tupo kwenye mwezi wa maombi ya kufunguliwa. Hivyo ninaomba ujiandae kwa ajili ya maombi haya ya kufunguliwa. Na muda huu, ndugu msikilizaji, karibisha familia yako, watu wako wa karibu, rafiki zako, ili tuweze kuomba pamoja na mkono wa Mungu uweze kuwafungua na kuwasaidia kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, ninaomba tuombe ili tuweze kuendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Mungu tunasema asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa ya kuweza kuomba tena siku ya leo. Baba yangu, ninaomba mkono wako ukatufunike tena. Ninaomba ukatufundishe neno lako na ukatusaidie watoto wako. Kila mtu anayesikiliza maombi haya na kila mtu atakayeomba maombi haya, ninaomba mkono wako wa uweza ukamguse na ukamfungue kutoka kwenye vifungo vyote vya nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, kama ambavyo nimekuambia, bado tupo kwenye mwezi wetu mzuri wa maombi ya kufunguliwa. Na siku ya leo pia ninaomba ujiandae sana kuona Mungu anakufungua mahali popote ambapo bado pamebaki hujafunguliwa. Siku ya leo Mungu atakufungua. Na pia mtu wa Mungu, ndani ya mwezi wetu huu wa maombi tunasimamia neno linalotoka Wakolosai 1:13. Neno la Mungu linasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kama ambavyo neno la Mungu linavyosema, mtu wa Mungu, ndivyo ambavyo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Kwa hiyo mpendwa wa Mungu, leo utaokolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Na mahali popote nguvu za giza zilikuweka, zilikuficha, zilikukalisha, usiku wa leo, sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ndivyo neno la Mungu litakavyothibitika kwenye maisha yako. Utahamishwa na utaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hadi mwezi huu, mtu wa Mungu, utakapoisha, maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa mwanzoni, kwa jina la Yesu Kristo. Basi mtu wa Mungu, naomba uandike kichwa chetu cha somo la usiku wa leo. Kinasema hivi: maombi kinyume na kila vikao vya siri vinavyotaja jina lako ili kuharibu maisha yako. Wewe unayeandika, andika kichwa chetu cha somo la usiku wa leo, maombi kinyume na kila vikao vya siri vinavyotaja jina lako ili kuharibu maisha yako. Mpendwa msikilizaji, mtu wa Mungu, mahali popote ambapo kuna vikao vya siri na vikao hivyo vinavyofanyika vinakuhusu wewe, na hivyo vikao wanataja jina lako huko ili kuharibu maisha yako, usiku wa leo tunavifuata hivyo vikao kwa jina la Yesu Kristo. Na usiku wa leo hivyo vikao vinaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako linavyotoka kwenye hivyo vikao ndivyo maisha yako yanaokolewa, mtu wa Mungu. Ngoja nikupeleke kwenye neno moja kwa moja. Dada Krista, naomba nisomee Isaya 54 mstari wa 15.
Isaya 54 mstari wa 15. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma ili Andiko la Isaya 54:15, neno la Mungu linasema hivi: tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Mpendwa msikilizaji, ukisoma hili andiko unaona kikao cha siri au vikao vya siri, na neno la Mungu linawazungumzia hawa watu, watu wa giza, watu wabaya, watu wowote watakaokaa vikao vya siri kwa ajili yako. Mungu anasema hivi, tazama, yamkini watakusanyana. Kina nani? Watu watakusanyana sirini, watakusanyana kwenye nyumba zao, watakusanyana kwenye vikao vyao. Neno la Mungu linasema, lakini si kwa shauri langu. Hao watu watakaokusanyana, mtu wa Mungu, hawatakuwa na shauri la uzuri, hawatakuwa na shauri la Mungu. Na Mungu anasema hivi, watu wowote. Maana yake nini? Makundi ya watu wowote, makundi ya wachawi, makundi ya mashetani, makundi ya marafiki wenye roho za uchungu, makundi ya watu wabaya watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini, mtu wa Mungu?
Amen.
Kwenye maisha yetu kuna vikao vya siri. Kuna watu wanakusanyana kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Wanakusanyana kwenye hivyo vikao, mtu wa Mungu. Maana yake nini? Mungu hayupo kati ya hivyo vikao. Na Mungu alipoangalia anaona wamekusanyana, mimi sipo katikati ya vikao vyao. Maneno wanayozungumza juu yako, ndugu msikilizaji, ni mabaya. Maneno wanayozungumza juu ya maisha yako ni ya chuki. Ndio maana Mungu anasema wamekusanyana, si kwa shauri langu. Na anasema hivi, watu wowote, maana yake wowote unaowajua na usiowajua, uliowahi kuwakosea na usiowahi kuwakosea, unaofanya nao kazi au biashara, wowote watakaokusanyana, lakini si kwa shauri la Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, wataanguka kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja mtu wa Mungu nikupeleke kwenye neno. Dada Krista, naomba nisomee Kutoka 1 mstari wa 8 mpaka wa 11.
Kutoka 1 mstari wa 8 mpaka wa 11. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukisoma ili andiko unamuona kiongozi mpya ananyanyuka. Na huyo kiongozi anayenyanyuka Misri, neno la Mungu linasema hawajui wana wa Israeli. Na aliponyanyuka tu, alipowaangalia wana wa Israeli, kuna kitu kinazaliwa ndani ya huyu kiongozi. Neno la Mungu linasema hivi, mfalme aliyenyanyuka akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo huyu kiongozi anafanya kikao dhidi ya wana wa Israeli, anafanya kikao na watu wake wa Misri, na ana neno juu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo kwenye hicho kikao huyu mfalme analitaja jina la wana wa Israeli. Wana wa Israeli hawana taarifa kwamba kuna kikao cha Siri kimekaliwa juu yangu. Ndio maana neno la Mungu nilikwambia, anasema kwenye Isaya 54:15, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Amen.
Ukisoma hii Kutoka 1:8-11 unaona wana wa Misri wanakusanyana, lakini si kwa shauri la Mungu, na wanakusanyana kwa habari ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona huyu mfalme anawaambia watu wake, akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo unaiona sababu ya kukusanyana kwao, kwamba watu wale wana nguvu tena ni wengi kuliko sisi. Kwa hiyo hiki kikao chao wanapanga ubaya juu ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi kwenye mstari wa 10, aya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Kwa hiyo unaona kwenye kikao chao cha siri walichokaa, wameshika jina la mtu asiyewafanya kitu, wanamuongelea ubaya, tena wana mpango tuwatendee kwa akili. Maana yake tukikaa nao tuwazidi, maana yake tuwatende ubaya, maana yake tuwafanyie vitendo ambavyo hawataamini sisi tumewafanyia. Mtu wa Mungu, leo umekaa unacheka na watu, unafanya kazi na watu, haujui pembeni kwenye giza wameshika jina lako, wanalijadili, wanaambiana, unamuona huyu Melebi ana nguvu kuliko sisi, ana ujuzi kuliko sisi, ana kibali kuliko sisi, tumtendee kwa akili. Kwa akili maanake nini? Wanakupangia mipango mibaya.
Amen.
Wanakuwekea mitego ukiwa una habari, mtu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana nimekwambia usiku wa leo tunanyanyuka juu ya hivyo vikao vya siri ambavyo vinataja majina yetu tu, mtu wa Mungu.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo baada ya hichi kikao, mtu wa Mungu, walipopanga kuwatendea kwa akili, lengo lao kubwa wasiongezeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kumaliza kikao chao, unaona matokeo yanaonekana kwenye mstari wa 11. Wanasema basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Mtu wa Mungu, leo hii umekaa kwenye maisha yako, ghafla unaona mateso, ghafla unaona misiba, ghafla unaona mauti, unashangaa imetokea wapi? Mtu wa Mungu, imetokea kwenye vikao vya siri.
Amen.
Kuna watu wameingia kwenye vikao vya siri na jina lako. Unashangaa, mbona kwenye huu mtaa mimi ndo nilikuwa nafanya biashara sana, wateja wote walikuwa wanakuja kwangu. Leo tangu asubuhi nimefungua duka langu, apiti mteja hata mmoja. Nini kimetokea, mtu wa Mungu? Vikao vya siri. Walipojadili namna ya kukutenda kwa akili, wakataja jina lako kwenye madhabahu za giza.
Amen.
Wakataja jina lako kwenye madhabahu za kiganga. Wakataja jina lako kwenye madhabahu za kichawi. Kuna watu wamechukua jina lako wametaja kwa mabibi zao na mababu zao. Wamechukua jina lako wamelitaja kwenye makaburi. Asubuhi ukiamka unaona wanaweka wasimamizi juu yao. Wasimamizi wa kichawi, wasimamizi wabaya. Baada ya hapo unaona matokeo. Neno la Mungu linasema hivi, wawatese kwa mizigo yao.
Amen.
Mtu wa Mungu, Umekaa kwenye ndoa yako vizuri, unafurahia na mke wako, unafuraha na watoto zako, unafuraha na mume wako.
Mm. Mm. Mm.
Ghafla, mtu wa Mungu, amani imetoweka, migogoro imenyanyuka, usiku wa mlali ni vurugu, mtu wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Ghafla mabaya yamenyanyuka.
Mm.
Ghafla unamwona mwenzako hana maana, amepoteza radha. Maana yake nini?
Mm.
Vikao vya siri.
Amen.
Wamepeleka jina la ndoa yako kwenye vikao.
Mm.
Kuna watu wanachukia ndoa yako, mtu wa Mungu.
Amen.
Kuna watu wametaja jina kwenye vikao, wameandika hapa Krista, wameandika Melebi, wakachora duara, wakaandika migogoro, wakaandika malumbano, wakaandika makosano.
Mm. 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 Mm.
Mtu wa Mungu, wakachana chana lile jina lako usiku.
Mm.
Asubuhi ghafla Melebi na Krista hawaelewani.
Mm.
Nini kimetokea? Vikao vya siri.
Mm. Amen.
Mtu wa Mungu, nataka nikuhakikishie 99% ya hali unayopitia ni vikao vya siri.
Mm.
Haujafukuzwa ghafla na bosi, mtu wa Mungu.
Amen.
Haujapewa hiyo barua ya kufukuzwa kazi ghafla, mtu wa Mungu. Hapana.
Mm.
Kabla hawajakupa walikaa kwenye vikao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema mfalme akaongea na watu wake, akasema hawa wana wa Israeli wanaongezeka kuliko sisi, wanakuwa na nguvu, tuwatende kwa akili.
Mm. Mm. Amen.
Akili manake nini? Tuwawape mikosi, tuwaletee mabalaa ya kuwafanya nini?
Mm. Mm.
Wasiongezeke. Hiyo ndo target, wasiwe na nguvu.
Mm.
Shetani anaona, mtu wa Mungu, tangu umefungua kampuni yako haulali, unaweka bidii, unatafuta mbinu, unafanya bidii, unarekodi, mtu wa Mungu, kampuni yako unaitangaza, wanaangalia, wanasema ubunifu huu unatuzima, unatuzima, tufanye nini?
Mm. Amen. Mm.
Tumtende kwa akili.
Amen.
Wananyanyua watu wabaya, mtu wa Mungu, wanawaleta kwenye maisha yako.
Mm.
Ghafla hamu ya kuendelea na kampuni inakufa.
Mm.
Nini, mtu wa Mungu? Vikao, vikao vya siri.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona mateso yanaingia kwa wana wa Israeli.
Amen.
Kwa sababu gani? Vikao.
Mm.
Ngoja twende mbele kidogo. Dada Krista, naomba nisomee Kutoka 1:13 mpaka 16.
Kutoka 1:13 mpaka 16. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma ili andiko Kutoka 1:13 hadi 16, unaona ule mpango ambao mfalme aliongea na watu wake wanautekeleza.
Mm.
Neno la Mungu linasema hivi, Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ghafla unaona nyumba yako ukali umezidi. Unaona mambo yameharibika, mtu wa Mungu. Ni nini mpango?
Mm.
Vikao vya siri, mtu wa Mungu, wamepanga namna ya kukuzima, wamepanga namna ya kukushusha, wamepanga namna ya kukuondoa.
Amen. Amen.
Vikao vya siri.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali.
Mm. Mm. Amen.
Mtu wa Mungu, unaona maisha ya wana wa Israeli yanakuwa machungu.
Mm.
Tena unaona wanakuwa na kazi ngumu.
Mm.
Unaona hali yao ya utulivu iliyokuwepo mwanzo haipo tena.
Mm.
Ilizaliwa lini? Baada ya kikao cha siri.
Amen.
Baada ya kikao cha siri tu unaona matokeo yanatokea kwa Wana wa Israeli.
Mm.
Wana wa Israeli walilala wanacheka.
Mm.
Wana wa Israeli walikuwa wanafurahia maisha yao, walikuwa hawajui huku kuna watu wametaja jina lao kwenye vikao vya siri.
Amen.
Asubuhi walipoamka tu, mateso, kazi ngumu, mashaka, maisha yanaharibika. Kwa nini vikao, mtu wa Mungu? Ulikuwa na amani nyingi kwenye moyo wako, ulikuwa na afya nzuri asubuhi ulipokuwa unatoka nyumbani unaenda mjini kujitafutia kipato.
Amen.
Ghafla tu ulipoingia barabarani, mguu umeanza maumivu.
Mm.
Unasikia kama nimekanyaga tofali au kama nimekanyaga mwiba au kama nimekanyaga msumari. Ghafla mguu wako umevimba. Nini kimetokea usiku, mtu wa Mungu? Vikao vya siri.
Mm. Mm.
Wanasema kila siku anaenda mjini, akirudi anarudi na kipato, akirudi anarudi na zawadi nyumbani.
Mm.
Tumtende kwa akili. Kwenye barabara unayopita wamekuwekea mtego.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu.
Amen. Mm.
Unapoona maisha yako yamekuwa machungu ghafla kwenye eneo lolote, mtu wa Mungu, vikao vya siri.
Mm.
Ndio maana neno la Mungu, mtu wa Mungu, linasema kwenye Isaya 54:15, tazama yamkini wanakusanyana kina nani?
Amen.
Watu wabaya, mtu wa Mungu, wamekuweka kwenye vikao, mtu wa Mungu, wanapanga kukumaliza, wanapanga kukuharibu.
Mm. Mm. Mm.
Ulikuwa unaelewana na bosi vizuri, umemtumia tena email yako vizuri, umesubmit kazi yako vizuri, asubuhi bosi anakuchukia, anakufokea.
Mm. Mm.
Nini kimetokea? Vikao vya siri.
Mm.
Wafanyakazi wenzako wamekuonea wivu, wanaiona bidii yako, wanaona kila mara bosi anataja jina lako, wamepanga kukutenda kwa siri.
Mm. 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 Mm.
Neno la Mungu linasema unaona uchungu unazalishwa kwenye maisha ya wana wa Israeli.
Mm. Mm.
Tena hawaishii hapo. Unamwona mfalme huyo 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 mfalme alianzisha hivyo vikao vya siri, kisha mfalme anaenda kwa wazalishaji, sema wazalishaji, ambaye alikuwa anaitwa Shifra na Pua.
Mm. Wazalishaji.
Wanaenda kuwasemesha kwa habari ya uzao wa wana wa Israeli. Wanaenda kwenye chanzo cha wao kuongezeka, wanasema sasa tuwaue kwenye chanzo. Mtu wa Mungu, shetani amekupiga, amekuletea uchungu, ametoka hapo ameenda kwenye tumbo lako, pale kwenye kiwanda cha uzalishaji, pale unapopata kipato chako, pale unapochukua matunda yako, pale unapopategemea, pale pale ndo anapiga mtu wa Mungu.
Amen. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema twende kwa wazalishaji ili wasiongezeke.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa target ya kikao cha siri, wasiongezeke, wasiwe na nguvu.
Mm.
Kwa nini mtu wa Mungu unajiona mnyonge?
Mm.
Vikao vya siri. Kwa nini unajiona hutaki kuendelea mbele?
Amen.
Vikao vya siri.
Amen.
Kwa nini unajiona huwezi tena, umekata tamaa? Vikao vya siri. Kwa nini unaona migogoro, unaona hali mbaya?
Amen.
Vikao vya siri. Kwa nini haulali usiku, unaota ndoto mbaya?
Amen.
Vikao vya siri.
Amen.
Unaota majinamizi wanakukaba, unapata tabu? Vikao vya siri.
Amen.
Kwa nini kila siku unapoteza uchumi wako, kila ukipata kipato unakipoteza? Vikao vya siri.
Mm.
Adui wamesema unaingiza kiwango kingi cha pesa tule, wanatoboa mifuko yako, wanaiba iko iko unachokipata.
Mm. Mm.
Vikao vya siri.
Mm.
Ulikuwa unaelewana vizuri kabisa na wakwe zako, lakini ghafla migogoro mikubwa, hujui imetokea wapi, nini kimetokea. Vikao vya siri. Watu wabaya wakaangalia, wakasema anapendwa sana na wakwe zake, embu tumtende kwa akili.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Krista, naomba nisomee Mwanzo 37 mstari wa 5. Ngoja nikuonyeshe kitu, mtu wa Mungu.
Mwanzo 37 mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma ili andiko, mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Hii tabia unaiona kwa mfalme wa Misri alipowaangalia wana wa Israeli, akawaona wanaongezeka, wana nguvu, akawachukia, akaingia kwenye kikao cha siri.
Unaona Yusufu tu anawapa ndoto ndugu zake, wanamchukia. Dada Krista, nisomee mstari wa 18 hadi wa 20.
Mwanzo 37 mstari wa 18 mpaka 20. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona chanzo cha chuki ilikuwa ndoto.
Mm.
Alipowaambia ndugu zake, wakamwona Yusufu ataongezeka, atakuwa mwingi, wakamchukia.
Mm.
Walipomchukia mtu wa Mungu, ukisoma Mwanzo 37:18 hadi 20, unaona wanaitana kwenye vikao vya siri.
Mm.
Neno la Mungu linasema hivi, wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Mm. Mm.
Vikao vya siri, mtu wa Mungu, lengo lake ni kukuua.
Mm.
Ndio maana neno la Mungu linasema wote waliofanya shauri juu yako wataanguka kwa ajili yako, kwa sababu Mungu anajua wasipoanguka wao watakuangusha wewe.
Amen. Mm.
Unamuona mfalme lengo lake kuwaangusha wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawaona ndugu wa Yusufu lengo lao kumwangusha Yusufu.
Mm.
Neno la Mungu linasema hivi, wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu akiwa ajui ndugu zake wanachomjadili, Yusufu akiwa ajui wanachomwazia mabaya, akiwaangalia anajua ni ndugu zake, akiwaangalia anajua ni watu wake wa karibu, akiwaangalia anajua anahusiana nao.
Mm. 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 Mm.
Tena alipokuwa anawafuata, si ajabu anachekelea, anawapungia kwa mbali.
Mm. Mm.
Lakini wao walipokuwa wanamuona anakuja, wanafanya shauri, wanafanya vikao wamuue. Mtu wa Mungu, unatoka zako nyumbani, unafika ofisini, unawakuta wenzako wamekaa kwenye kikao, wanakuangalia tangu unaingia mlangoni, unaona wanakuchekea, kumbe wanakupangia mpango wa kukuua, wanakupangia mpango wa kuzima kibali chako, wanakupangia mpango wa kuiba safari yako, wanakupangia mpango wa kuiba promotion yako.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Nini? Vikao vya siri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja.
Mm.
Lengo lao nini? Kuua ndoto, kuwa asiongezeke.
Mm.
Tena wanamtaja kwa jina.
Mm.
Mtu wa Mungu, leo tunawaendea kwenye vikao vyao.
Amen.
Kabla hawajatutaja majina yetu, tunawaondoa.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema hivi, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Ona nia yao ilivyokuwa mbaya.
Mm.
Wanapanga kumuua na wanapanga kujificha. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, watu wabaya waliokutendea ubaya watakuwa wanakuangalia mbele yako na wanakuambia ubaya amefanya mtu mwingine.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapanga kumuua na wanapanga namna ya kusingizia aliyewaua. Mtu wa Mungu, kabla hujapokea ushauri wa mtu yeyote, tazama anatuambia ukweli.
Mm.
Vikao vya siri vitakutoa kwenye nafasi.
Mm.
Vikao vya siri vitaharibu maisha yako. Vikao vya siri vitaharibu maisha yako kwenye kila eneo. Ndio maana neno la Mungu linasema kwenye Isaya 54:15, tazama. Mungu aliwaangalia, anawatazama mipango yao.
Mm.
Wanafanya shauri juu yako, wanawaza mabaya juu yako, namna ya kukuua, namna ya kukuzima, namna ya kuhakikisha upati kura.
Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, we mwenyewe haujui, unaweka bidii, kumbe wamepanga kukuzima, kumbe wamepanga kukupoteza, kumbe wamepanga kukuibia, wamepanga kukutaperi, hauna habari.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo tunawanyanyukia Yeyote aliyeweka kikao kwa ajili ya kutuharibu, tunamharibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Krista, naomba nisomee Mathayo 26 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Mathayo 26 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma ili andiko, neno la Mungu linasema hivi: wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa. Mtu wa Mungu, unaona hiki ni kikao, na hawa watu wakuu wa makuhani na wazee wa watu wamekutanika kwenye behewa ya kuhani Kayafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaona mtu wa Mungu, kwenye hiki kikao kuna jambo wanalizungumza. Kwenye mstari wa 4 neno la Mungu linasema wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaona dhumuni kubwa la kikao chao cha siri ilikuwa ni kumkamata Yesu na kumuua. Nimekwambia mtu wa Mungu, yeyote anayekufanyia kikao cha siri lengo lake ni kukuua. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona wamekutana, neno la Mungu linataja nafasi zao, hawakuwa watu wadogo.
Amen.
Linasema wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika. Manake nini? Wakakusanyika kwa siri, Yesu akiwa hana habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanalieka jina lake mtu wa Mungu. Neno la Mungu linaweka wazi kwenye mstari wa 4 lengo la kikao, wafanye hila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili wamkamate Yesu amuue. Kwa hiyo kuna jambo mtu wa Mungu, hawa wakuu na wazee linawasumbua kuhusu Yesu, na wanataka kumzima, wanataka kumwondoa. Kwa hiyo wanapanga mipango yao. Neno la Mungu linasema hivi, lakini wakasema isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Kwa hiyo jambo wanalolipanga wanajua ni baya, wanajua la uongo. Kwa hiyo wanaona watu wakiwaona tu itakuwa ghasia, kama ambavyo ndugu wa Yusufu walivyokuwa wanapanga, wanasema tutamuua, lakini tutamsingizia mnyama ndio amemuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja tuendelee mbele. Dada Krista, nisomee hiyo Mathayo 26 mstari wa 57 hadi wa 59.
Mathayo 26 mstari wa 57 hadi wa 59. Nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, walikokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani, akaketi pamoja na watumishi auone mwisho. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma ili andiko la Mathayo 26 mstari wa 57 hadi wa 59, ona namna ambavyo neno la Mungu linasema, nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, walikokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Mtu wa Mungu, nilikuonyesha juu, wazee na waandishi walikutana kwa kuhani mkuu Kayafa, na walikuwa wanafanya kikao cha siri juu ya Yesu, wamkamate wamuue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kikao chao tu, mtu wa Mungu, unaona utekelezaji unaingia kazini. Watu wanatumwa, wanaenda kumkamata Yesu, na walipomkamata tu wanampeleka kwenye lile behewa la kuhani mkuu Kayafa. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapompeleka pale, wanamtafutia jambo ili wamuue.
Amen.
Lakini mtu wa Mungu, ili wazo lilizaliwa wapi? Kwenye kikao cha siri. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapoona matokeo mabaya yanakukuta kwenye maisha yako, hayajaja ghafla.
Amen.
Kuna kikao cha siri, kuna watu wamepanga Kinachokukuta hivyo hivyo, mtu wa Mungu, wamekipanga kwenye kikao.
Amen.
Unawaona waandishi na wakuu pamoja na kuhani mkuu Kayafa wanaitana kwa siri, wanapanga. Wanapopanga, unaona mpango unaenda kutekelezwa. Mtu wa Mungu, juu nilikuonyesha pia mfalme wa Misri anapanga na watu namna ya kuwatesa wana wa Israeli kwa siri. Unapoona baada ya kikao chao tu cha siri, unaona mpango wanautekeleza. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapoona mateso, unapoona mauti, unapoona mashaka, unapoona maumivu ghafla, hayajaja ghafla, mtu wa Mungu.
Amen.
Kuna kikao cha siri. Ndio maana usiku wa leo tunaenda kwenye vikao vyao, tunaenda kutoa majina yetu.
Amen.
Tunaenda kutoa mipango yao.
Amen.
Tunaenda kuondoa malengo yao.
Amen.
Ili asubuhi kusiwe na utekelezaji. Lakini mtu wa Mungu, kama tayari unaona maumivu, unaona uchungu, unaona mizigo, maana yake nini? Wametekeleza walichokipanga. Usiku wa leo tunawanyanyukia sawa sawa na Isaya 54:15.
Amen.
Wote waliokaa vikao kwa ajili yako wataanguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye mstari wa 59, neno la Mungu linasema hivi: basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua. Maana yake nini, mtu wa Mungu? Watu waliokaa vikao vya siri wanapotafuta mbinu ya kukuua, wakikosa shtaka la kukushtakia, wanatafuta uongo. Wanatafuta uongo, wanakusema kwa waganga, tunahisi yeye ndio ametuzibia baraka zetu. Yeye ndio ametuibia nyota yetu. Tumemwona ametuangalia kwa macho ya chuki, wakati hujawahi kuwachukia. Hujawahi kuwa na neno lao. Neno la Mungu linasema hivi, wakatafuta hadi ushuhuda wa uongo. Lengo lao nini? Wamuue.
Amen.
Wamuue Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatuelezea mtu wa Mungu, mfalme wa Misri alipowaangalia wana wa Israeli akasema tunawachukia kwa sababu wanaongezeka, wanakuwa na nguvu. Sasa kuongezeka kwao na kuwa na nguvu kwao kuna muuma nini? Manake nini? Watu, mtu wa Mungu, watatafuta tu ushuhuda wa uongo. Tunataka kumuondoa kwa sababu anaringa. Hujaringa, mtu wa Mungu. Unamshukuru Mungu namna anavyokusaidia. Hujaringa, mtu wa Mungu. Mungu amekubariki, unatamani kujiweka hapo namna ambavyo ipo. Watu wanapanga kukuua. Usiku wa leo, kila aliyekaa kikao cha siri, kila aliyenyanyua jina lako kwenye kikao cha siri, tunaenda kumuondoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ulipo mtu wa Mungu, nyosha mikono yako, mshukuru Mungu. Randa kabade.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa rehema zako na fadhili zako.
Riko manda kabade. Zoro manda kabade.
Asante kwa uaminifu wako e Bwana.
Reko manda kabade.
Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia kwetu.
Shukuru. Shukuru Mungu, mtu wa Mungu.
Asante kwa ajili ya uwezi wa kufunguliwa e Bwana.
Riko mashara manda kabade.
Asante maana umesema nasi e Bwana.
Riko shatara manda kabade.
Umesema nasi ili tuweze kuharibu kila vikao vya siri vilivyokaa juu yetu e Bwana.
Zorianda kabashatai. Zoria manda kabade. Riko manda kabade.
Kwa tuweze kuharibu kila vikao vya siri vilivyokaa kinyume na maisha yetu.
Zoro boshaka ramanda kabade. Katika jina la Yesu Kristo.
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 Mtu wa Mungu, nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, usiku wa leo ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili, ya kwamba mambo mabaya mengi yamenipata kwa ajili ya vikao vya siri walivyokaa dhidi yangu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili, ya kwamba mambo mabaya mengi yamenipata kwa ajili ya vikao vya siri walivyokaa dhidi yangu.
Na neno lako linasema kwenye Isaya 54:15, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu, watu wowote watakaokusanyana juu yangu wataanguka kwa ajili yangu.
Na neno lako linasema kwenye Isaya 54:15, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu, watu wowote watakaokusanyana juu yangu wataanguka kwa ajili yangu.
Na usiku wa leo ninakuja mbele zako, ninakemea na kuharibu kila vikao vya siri na mipango walioipanga ili kunizuia nisiongezeke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Na usiku wa leo ninakuja mbele zako, ninakemea na kuharibu kila vikao vya siri na mipango walioipanga ili kunizuia nisiongezeke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninainukia kila vikao vya siri walivyopanga dhidi ya maisha yangu.
Usiku wa leo ninainukia kila vikao vya siri walivyopanga dhidi ya maisha yangu.
Ninainukia kila mipango ya siri walioipanga Ya maisha yangu ili kuniharibu, ninaikemea kwa jina la Yesu.
Ninainukia kila mipango ya siri walioipanga Dhidi ya maisha yangu ili kuniharibu, ninaikemea kwa jina la Yesu.
Haribika sasa, haribika sasa.
Haribika sasa, haribika sasa.
Kila vikao vya siri walivyokaa juu yangu usiku wa leo, ninaviharibu, ninaviharibu hivyo vikao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaviharibu hivyo vikao vya kichawi, vya kiganga, vya mapepo, vya majini, vya watu wabaya ninaowajua na nisiowajua, usiku wa leo ninaviharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila vikao vya siri walivyokaa juu yangu usiku wa leo, ninaviharibu, ninaviharibu hivyo vikao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaviharibu hivyo vikao vya kichawi, vya kiganga, vya mapepo, vya majini, vya watu wabaya ninaowajua na nisiowajua, usiku wa leo ninaviharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila vikao vya siri walivyokaa dhidi yangu, haribika sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila vikao vya siri walivyokaa dhidi yangu, haribika sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaharibu vikao vyote walivyokaa juu ya dhidi yangu kwa jina la Yesu.
Ninaharibu vikao vyote walivyokaa dhidi yangu kwa jina la Yesu.
Haribika sasa. Haya, mtu wa Mungu, nenda mbele za Mungu, haribu hivyo vikao.
Haribika sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako e Bwana, ninaharibu kila vikao vya siri walivyokaa ili kuniharibu, ili kuharibu maisha yangu.
Rekomanda kabade, zoromanda kabade, rekomanda kabade, zoro baba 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 baba, rebo baba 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 baba, zoro baba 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 baba, zoriamanda kababa baba baba, rikomanda kabade.
Ninaharibu kila vikao walivyokaa, nguvu za giza, wale mapepo, wale wachawi, watu wabaya, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu, haribu hivyo vikao. Tunaviharibu, tunaviharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila vikao vya siri vilivyokaa dhidi ya maisha yangu, vilivyokaa dhidi ya uchumi wangu, vilivyokaa dhidi ya mahusiano yangu, kwa jina la Yesu.
Ninaharibu, ninaharibu kila vikao, kila vikao, vikao vya siri walivyokaa kinyume nami, kinyume nami, dhidi ya uchumi wangu, ninaharibu kila vikao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haribika sasa hivi, haribika sasa hivi, haribika sasa hivi. Randa baba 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 baba. Kemea mtu wa Mungu, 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 kemea mtu wa Mungu.
Ninaharibu usemi wao, ninaharibu mipango yao, ninaharibu ajenda zao, ninaharibu kusudi lao, ninaharibu umoja wao, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mipango yote, mipango ya giza, mipango mibaya, mipango mibaya. Randa baba baba, haribika, haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vikao vyote, vikao vyote vya siri vinavyofanyika dhidi ya jina langu, dhidi ya huduma yangu, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu.
Vikao vyote, vikao vyote vilivyokaa ili kuniua, ninaharibu, ninaharibu, ninawaangusha, ninawaangusha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Omba, omba mtu wa Mungu, omba usiache. Rekopatai, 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 rekotai amani. Haribu mtu wa Mungu.
Yamkini wamekusanyana, lakini sio kwa shauri la Bwana.
Zarabababababa, rekomanda kabadi. Kemea, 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 kemea.
Nami sawasawa na Isaya 54:15, watu wowote waliokusanyika kinyume nami ninawaharibu, ninawaharibu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Rekomanda kabadi. Kila vikao, watu wowote tunaowajua, tusiowajua, waganga wowote, watu wabaya, marafiki zetu, wafanyabiashara, wafanyakazi tunaotafuta nao mambo yoyote, usiku wa leo, haribu mtu wa Mungu.
Ninaharibu usemi wao, ninaharibu usemi wao, ninaharibu azma zao, ninaharibu vikao vyao, vikao vya siri, vikao vya siri, vikao vya siri, ninaharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rabashatai, zoromanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade. Vikao vyao, vikao vyao, haribu, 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 haribu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea mtu wa Mungu, kemea hivyo vikao, kemea hivyo vikao, kemea hivyo vikao, kemea hivyo vikao, kemea hivyo vikao.
Haribika sasa, haribika sasa, haribika sasa, haribika sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaviharibu hivyo vikao pamoja na mipango walioipanga dhidi ya maisha yangu. Rekomanda kabade, zoromanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, zoromanda kabade, rekomanda kabade, zoriamanda kabade.
Ninaharibu kila vikao vya siri kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wawe ni ndugu, wawe ni watu wabaya, wawe ni wachawi, wawe ni nguvu za giza, wawe ni mapepo, wale wote waliokaa kwenye vikao vya siri ili kuniharibu, ninawaharibu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ninawaharibu, ninawaharibu, ninawaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu. Kila silaha, kila silaha inayofanyika dhidi ya maisha yetu uko sirini, tunaikemea sasa, tunaikemea sasa hivi, tunawakemea sasa hivi, tunawakemea sasa hivi, tunawakemea sasa hivi, tunawakemea sasa hivi, tunawaharibu sasa hivi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wale wowote walioinuka kinyume na mimi ili kuniua, ninawakemea, ninawakemea, ninawakemea. Watu wenye mamlaka, watu wenye vyeo, ninawaharibu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Haribu mtu wa Mungu, waharibu mtu wa Mungu, haribu vikao vyao, haribu vikao vyao, haribu maisha yao, haribu mtu wa Mungu, waharibu mtu wa Mungu, wamalize mtu wa Mungu.
Ninawaharibu na mipango yao, ninawaharibu na ajenda zao, ninawaharibu na usemi wao. Wale wowote waliochukua jina langu na kuliweka kwenye vikao vyao vya siri, na wamesema maneno mabaya kwenye jina langu, na wamesema maneno ya uharibifu juu ya jina langu, ninayafuta haya maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Peleka moto, peleka, peleka moto, peleka, peleka kwenye hivyo vikao, peleka moto kwenye vikao, peleka moto kwenye vikao, peleka moto kwenye rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, reba baba baba baba, rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, zoromanda kabadi. Peleka moto wa Yesu, peleka Peleka huo moto Yesu.
Ninaharibu Ninaharibu kila vikao, kila vikao vya siri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Peleka huo moto Yesu. Rekomanda kabade. Zoromanda kabade. Rekomanda kabade. Mtu wa Mungu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaharibu kila adui wa siri anayenizuia nisiongezeke.
Ninaharibu kila adui wa siri anayenizuia nisiongezeke.
Toka sasa hivi kwa jina la Yesu.
Toka sasa hivi kwa jina la Yesu.
Kila adui aliyekaa kwenye maisha yangu yupo sirini anayenizuia nisiongezeke, nisistawi, nisipige hatua.
Kila adui aliyekaa kwenye maisha yangu yupo sirini anayenizuia nisiongezeke, nisistawi, nisipige hatua.
Toka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila adui wa siri toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu.
Kila adui wa siri toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu.
Ninakemea kila adui wa siri anayeharibu maisha yangu.
Ninakemea kila adui wa siri anayeharibu maisha yangu.
Toka sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Adui wa siri ninayemjua, nisiyemjua, anayejiita rafiki, anayejiita adui, kwa jina la Yesu, usiku wa leo ninakukemea.
Adui wa siri ninayemjua, nisiyemjua, anayejiita rafiki, anayejiita adui, kwa jina la Yesu, usiku wa leo ninakukemea.
Toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye ndoa yangu, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye uzao wangu, toka kwenye huduma yangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye mji wangu, toka kwenye mahusiano yangu, toka kwenye akili yangu, toka kwenye shule yangu.
Toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye ndoa yangu, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye uzao wangu, toka kwenye huduma yangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye mji wangu, toka kwenye mahusiano yangu, toka kwenye akili yangu, toka kwenye shule yangu.
Wewe adui wa siri, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka sasa hivi, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maendeleo yangu, toka kwenye mipango yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Wewe adui wa siri, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka sasa hivi, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maendeleo yangu, toka kwenye mipango yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Nawasha moto juu yako, nawasha moto juu yako, toka, toka, wewe adui unayenifuata kwenye ndoto, toka, wewe adui unayenifuata usiku nikiwa nimelala, toka, toka, wewe adui unayejifanya ni rafiki, toka sasa hivi, toka sasa hivi kwa jina la Yesu.
Nawasha moto juu yako, nawasha moto juu yako, toka, toka, wewe adui unayenifuata kwenye ndoto, toka, wewe adui unayenifuata usiku nikiwa nimelala, toka, toka, wewe adui unayejifanya ni rafiki, toka sasa hivi, toka sasa hivi kwa jina la Yesu.
Haya, mtu wa Mungu, kemea huyo adui asiri.
Ninakemea kila adui wa siri anayekuja kwangu kama rafiki, ninamkemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekomanda kabadi. Kemea mtu wa Mungu. Kemea kwenye maisha yako. Kemea kwenye maisha yako. Kemea kwenye maisha. Kemea mtu wa Mungu. Kemea mtu wa Mungu.
Kila adui wa siri ninamkemea kwa jina la Yesu.
Randa baba baba. Kemea kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu.
Kila adui wa siri anayenizuia nisiongezeke, anayezuia maisha yangu, anayetaka kuniharibu, ninamkemea kwa jina la Yesu.
Kemea kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu. Toka kwenye nyumba hii. Toka kwenye familia. Toka kwenye afya za watu. Toka sasa hivi. Tunakuondoa kwenye maisha yetu.
Ninamuondoa kwenye maisha yangu, ninamuondoa kwenye biashara, ninamuondoa kwenye huduma, ninamuondoa kwenye uchumi, ninamuondoa kwenye maisha yangu, ninamuondoa kwenye kesho yangu, ninamuondoa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Tunakuondoa kwenye mahusiano yetu. Tunakuondoa kwenye uchumi wetu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye mipaka yetu. Toka wewe adui. Toka kwa jina la Yesu. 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 Kemea mtu wa Mungu. Kemea mtu wa Mungu. Sema namuondoa. Namuondoa adui wa siri kwenye maisha yangu. Namuondoa adui wa siri kwenye mipango yangu. Namuondoa adui wa siri kwenye njia yangu.
Toka, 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 wewe adui, toka, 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 kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 kwenye maisha yangu, toka, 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 kwa jina la Yesu, ninakufukuza kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye familia. Toka kwa watu. Toka, toka. Toka, toka. Toka, toka, toka. Toka, toka, toka.
Kila adui, adui wa siri, ninakukemea, ninakukemea, ninakukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunawasha moto juu yako. Endelea kuomba mtu Mungu. Endelea kuomba mtu. Randa basha zoromanda kaba. Adui kwenye kazi, adui kwenye biashara.
Hauna mamlaka, hauna mamlaka kwenye maisha yangu, toka, toka kwa jina la Yesu.
Toka, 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 toka kwa jina Rekomanda kabade, rikomanda kabade. Endelea kuomba mtu wa Mungu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekomanda kabade. Unavyoomba unafunguliwa. Unavyoomba unafunguliwa. Rekomanda, tunakemea kila adui wa siri.
Kila adui aliye sirini, kila adui aliye gizani, anayenivamia, anayenirushia mishale kwa siri, kwa jina la Yesu na kukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakemea kila adui wa siri. Tunakemea kila adui wa siri. Rekomanda kabade. Rekomanda kabade. Zoromanda kabade. Zoromanda kabade. Zoromanda kabade. Rekomanda kabade. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo ninatoa jina langu kwenye vikao vyao.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninatoa jina langu kwenye vikao vyao.
Ninatoa jina langu kwenye vikao vyao, kwenye vikao vyao, popote wanapotaja jina langu kwa siri, ili kuniharibu, ili kuniua, ili kunisema uongo, ninaliondoa kwenye madhabahu zao, ninaliondoa kwenye midomo yao, ninaliondoa kwenye vikao vyao, ninaliondoa kwenye makaburi, ninaliondoa kwa waganga, mahali popote walipotaja jina langu kwa hila, kwa ubaya, ninaliondoa sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatoa jina langu kwenye vikao vyao, kwenye vikao vyao, popote wanapotaja jina langu kwa siri, ili kuniharibu, ili kuniua, ili kunisema uongo, ninaliondoa kwenye madhabahu zao, ninaliondoa kwenye midomo yao, ninaliondoa kwenye vikao vyao, ninaliondoa kwenye makaburi, ninaliondoa kwa waganga, mahali popote walipotaja jina langu kwa hila, kwa ubaya, ninaliondoa sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naondoa jina langu, naondoa jina la mume wangu, naondoa jina la watoto wangu, naondoa jina la mama yangu, naondoa jina la ndugu zangu, naondoa jina la kazi yangu, naondoa jina la biashara yangu, kwa jina la Yesu, Ninaondoa kwa jina la Yesu, ninaondoa jina langu mahali popote walipolitaja kwenye vikao vya siri, kwa jina la Yesu.
Naondoa jina langu, naondoa jina la mume wangu, naondoa jina la mtoto wangu, naondoa jina la mama yangu, naondoa jina la ndugu zangu, naondoa jina la kazi yangu, naondoa jina la biashara yangu, kwa jina la Yesu. Ninaondoa kwa jina la Yesu, ninaondoa jina langu mahali popote walipolitaja kwenye vikao vya siri, kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, taja, ondoa jina lako.
Ninaondoa jina langu mahali popote walipolitaja kwa ajili ya kuniharibu.
Rekomanda kabadi zoromanda kabadi rekotaya zoromanda kabadi rekomanda kabadi rekomanda kabadi.
Ninaondoa jina langu kwenye kila vikao vya siri walivyotaja ili kuniharibu, ili kuniua.
Naondoa jina langu kwa jina la Yesu, naondoa jina langu kwenye vikao vya siri. Taja jina lako, taja jina lako, ondoa jina lako, ondoa jina lako, ondoa kwa jina la Yesu.
Ninaondoa jina langu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Usiku wa leo tunanyanyuka kwenye hivyo vikao, tunatoa majina yetu, tunafuta majina yetu kwenye madhabahu zao, kwa waganga wao, kwenye midomo yao, kwenye nia zao mbaya.
Ninafuta jina langu, ninafuta jina langu, ninaondoa kwa waganga, ninafuta jina langu kwenye vinywa vyao, kwenye ubaya.
Rekomanda, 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 rekomanda kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaondoa jina langu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ninaondoa jina la huduma, ninaondoa jina la biashara, ninaondoa jina la nyumba, ninaondoa ndugu zangu, ninaondoa majina yetu, ninaondoa, ninaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekopata zoromanda kaba rekomanda, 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 rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, zoromanda kabadi, rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, zoromanda kabadi.
Ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, usiache, usiache. Ondoa jina lako, ondoa jina lako.
Ninafuta, ninafuta jina langu kwenye vikao, kwenye vikao linayeyuka, linaondoka, ninalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rekomanda zoromanda kabadi, rekomanda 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 kabadi, zoromanda kabadi, rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, zoromanda kabadi, katarabashai.
Ninaondoa jina langu katikati yao, katikati yao, kwenye ubaya wao. Ninaondoa jina langu, ninaondoa jina langu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaondoa majina yetu, tunatoa majina yetu kwenye vikao vyao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toa jina lako mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu.
Ninatoa jina langu, ninafuta jina langu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, zoromanda kabadi, rekomanda kabadi, zoromanda kabadi.
Ninafutika, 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 ninafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Peleka damu ya Yesu kwenye hivyo vikao, peleka damu ya Yesu kwenye hivyo vikao.
Ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu kwenye vikao, ninapeleka damu ya Yesu, ninafuta majina yangu, ninafuta majina yangu
Toa jina lako, toa jina lako, jina la ukoo wako, jina la wapendwa wako. Rekopata zoromanda kabadi, rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo ninaharibu matokeo yote yaliyotokana na vikao vya siri, kila maumivu, kila mauti iliyozaliwa kwenye maisha yangu kwa ajili ya vikao vya siri, kila uharibifu uliokuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya hivi vikao vya siri walivyokaa maadui, usiku wa leo ninafuta hiyo hali mbaya, ninafuta huo uharibifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninaharibu matokeo yote yaliyotokana na vikao vya siri, kila maumivu, kila mauti iliyozaliwa kwenye maisha yangu kwa ajili ya vikao vya siri, kila uharibifu uliokuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya hivi vikao vya siri walivyokaa maadui, usiku wa leo ninafuta hiyo hali mbaya, ninafuta huo uharibifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaondoa maumivu kwenye moyo wangu, ninaondoa mishale kwenye mwili wangu, ninaondoa hivyo visu kwenye moyo wangu, kila maumivu yaliyozaliwa kutoka kwenye vikao vya siri, usiku wa leo ninayaondoa kwa jina la Yesu.
Ninaondoa maumivu kwenye moyo wangu, ninaondoa mishale kwenye mwili wangu, ninaondoa hivyo visu kwenye moyo wangu, kila maumivu yaliyozaliwa kutoka kwenye vikao vya siri, usiku wa leo ninaondoa kwa jina la Yesu.
Ninamwaga damu ya Yesu juu yangu, ninaondoa matokeo yote ya ubaya, matokeo yote yaliyozalishwa na hivi vikao vya uharibifu kwa jina la Yesu.
Ninamwaga damu ya Yesu juu yangu, ninaondoa matokeo yote ya ubaya, matokeo yote yaliyozalishwa na hivi vikao vya uharibifu kwa jina la Yesu.
Mtu wa Mungu, weka mkono kwenye kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtu ambaye ameweka mkono kwenye kichwa chake. Usiku wa leo napeleka damu ya Yesu kwenye nyumba zao, napeleka damu ya Yesu juu yao. Ninaondoa kila maumivu, ninaondoa kila hasara, ninaondoa kila mauti zilizotokana na vikao vya siri. Neno la Mungu linasema baada ya kikao cha siri kilichokaliwa na Farao na wale watu, kesho yake tunaona maumivu yalizaliwa juu ya Israeli, tunaona kazi ngumu, tunaona hali duni zilitokea kwenye maisha yao. Mungu, kila maumivu yaliyozaliwa kwenye maisha yetu kwa ajili ya vikao vya siri, usiku wa leo namwaga damu ya Yesu. Ninaondoa hayo maumivu, ninaziondoa hizo hasara, ninaondoa huo uharibifu, kila migogoro iliyotokea kwa ajili ya hivi vikao vya siri. Usiku wa leo natamka upatanisho, usiku wa leo natamka amani, usiku wa leo natamka urejesho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila uharibifu uliotokana na hivi vikao vya siri, kila magonjwa yaliyotokana na hivi vikao vya siri, kila mauti zilizotokana na hivi vikao vya siri, ninaviondoa sasa kwa damu ya Yesu Kristo, ninaviondoa sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka uponyaji kwa huyu mtu, ninatamka uponyaji kwenye hizi nyumba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza usiku wa leo umefunguliwa, ninatangaza usiku wa leo umefunguliwa, ninatangaza nyumba yako imefunguliwa, ninatangaza uchumi wako umefunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Mtu wa Mungu, shika sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya hizi sadaka ambazo watoto wako wamezinyanyua. Mungu, tunakupa wewe. Baba, ninaomba uzitakabari. Baba, ninaomba uzipokee katika jina la Yesu Kristo. Na mtu yeyote Mungu anayekutolea hii sadaka na anayetamka maneno, naomba umuondoe kwenye hivi vikao vya siri.
Amen.
Naomba uondoe jina lake kwenye vikao vya siri.
Amen.
Naomba uondoe maisha yake kwenye hivi vikao vya siri, na kila uharibifu wote uliozaliwa ninauharibu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Narudia tena, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Lakini mtu wa Mungu, kama hujaokoka, basi usiku huu ninaomba ufanye uamuzi wa kuokoka. Fuatisha sala hii, sema: Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wewe mtu wa Mungu ambaye umeokoka, utatutumia jina lako kwenye namba 0655108869. Lakini pia kama unapitia changamoto yoyote, utatupigia simu kwenye hizo namba na tutaweza kukuombea 0655108869 au 0716052202. Mtu wa Mungu, utakapoomba haya maombi, ninaomba usiombe mara moja, rudia na kurudia. Hakikisha jina lako linaondolewa kwenye vikao vya siri. Hakikisha matokeo yote yaliyotokea kwenye maisha yako unapitia leo, yaliyozaliwa kutokana na hivi vikao vya siri, unaomba na kuondoa. Ndio maana Roho Mtakatifu anatusisitiza sana safari hii kurudia maombi. Maanake nini? Akiangalia anaona unahitaji kuomba zaidi, unahitaji kukemea zaidi ili maisha yako yafunguliwe. Ninakusisitiza mtu wa Mungu, usiombe mara moja. Shetani anapofanya uharibifu anatumia nguvu nyingi, anawekeza. Na wewe wekeza kwenye maombi na mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Amen.
Jina langu liwepo kitabuni.